Masoko ya Today Kuna Generation walijitokeza wananchi wengi ambao walitaka kupata ufafanuzi wa baadhi ya kero zinazowasumbua, na nilipotoa fursa walijitokeza wafanyabiashara ambao walijitambulisha kuwa wao ni wafanyabiashara wa madini wilayani Tunduru, na walikuwa na hoja tatu za msingi. Hoja ya kwanza ilikuwa ni kuiomba serikali ijitahidi kuwatafutia fursa za mikopo kwenye taasisi za fedha ili nao wafanye biashara zao za uchimbaji wa madini kwa ufanisi mkubwa. Lakini hoja ya pili iliyojitokeza ilikuwa ni hoja ya kutaka majibu ya serikali juu ya uwepo wa masoko zaidi ya moja ya uuzaji wa madini ndani ya wilaya ya Tunduru. Na hoja ya nne na ya mwisho, walihitaji serikali ya wilaya Tunduru iwe inawashirikisha kwenye mambo mbalimbali haswa yahusuyo sekta ya madini. Kwa ugeni wangu niliona masuala hayo hayahitaji majibu ya haraka na niliwashauri wanipe muda niyatafutie majibu na ningerejea kuwapatia majibu. Kabla sijarejea, hivi karibuni nimeona kwenye mitandao mbalimbali swala la hoja la masoko moja au masoko matatu ya madini wilayani ya Tunduru yakiwa yanazungumzwa sana, na ikaonekana ni kama vile serikali haina maamuzi au haina majibu juu ya hoja hizo. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, leo nimewaita ili kuwajulisha kwamba jambo hilo serikali inalifanyia kazi, na kwa vile ni jambo ambalo tuliliona linahitaji utafiti mkubwa na majibu mazuri, niliamua kama mkuu wa mkoa wa Ruvuma kuunda tume maalum ya wataalamu ambayo itaenda kufanya utafiti wa hoja zote hizo pamoja na mambo mengine, ili majibu yatakayorudi ndiyo yapelekee kutoa maamuzi ya serikali juu ya uwepo wa soko moja au masoko matatu ya madini kwenye wilaya hii. Hivyo ninawaomba ndugu waandishi wa habari muwaeleze wananchi wa mkoa na wengine walioko nje ya mkoa kwamba msimamo wa serikali utatolewa baada ya timu hiyo maalum kukamilisha kazi yake na kuleta majibu ndani ya siku 7 kuanzia leo.